Mwitikio wa viongozi hawa wa Afrika kufika katika mkutano huu umekuwa mkubwa kutokana na changamoto sugu ya ukosefu wa ajira hususan kwa vijana wa nchi hizo, licha ya kuwa si bara la Afrika pekee bali duniani kote. Mkutano huu wa wakuu wa nchi za Afrika ambao umeanza leo hii rasmi umeanza na kikao kazi cha mawaziri kutoka nchi hizo, na kikao hiki kimefunguliwa na makamu wa rais Dr. Philip Mpango, ambaye pamoja na mambo mengine amesisitiza masuala muhimu ambayo yanatakiwa kufuatiliwa na kufanyika katika mkutano huu ili kuhakikisha kwamba bara la Afrika linaenda kuwekeza kwenye rasilimali watu, ambayo imekuwa ni changamoto kubwa Afrika, na swala hili linasababisha kutokuwepo kwa ajira kwa vijana, jambo ambalo linasababisha vijana kutoka katika bara lao na kuelekea katika mabara mengine ambako wanaona kwamba kuna fursa za kupata ajira na kujiajiri kwa ujumla.
Human capital investment is long-term in nature.
Uwekezaji wa rasilimali watu ni wa muda mrefu katika asili, na hivyo inahitaji ufadhili wa gharama nafuu na ukomavu wa muda mrefu. Pili, sekta binafsi ni mnufaika mkuu wa maendeleo ya rasilimali watu, hivyo natoa wito kwa mkutano huu kujadili namna bora ya sekta binafsi inavyoweza kuwa na motisha ya kushirikiana kikamilifu na serikali kama wafadhili wenza na watayarishaji wa mtaji bora wa rasilimali watu. Tatu, ninaamini kabisa kwamba taasisi zetu za mafunzo zikiwa wahusika wakuu katika uwekezaji wa rasilimali watu, inaweza na inapaswa kusaidia bara la Afrika kuimarisha uwezo wa ndani kusimamia na kutumia rasilimali zetu kwa ufanisi.
To produce homegrown solutions to Africa's challenges.
Achilia mbali hotuba hii ya Dr. Philip Mpango, lakini washiriki wengine kutoka nchi mbalimbali na hapa nchini Tanzania wamepata nafasi ya kusema hali ilivyo kwa bara la Afrika juu ya uwekezaji kwenye rasilimali watu, lakini pia nini kifanyike ili bara la Afrika liweze kuepukana na hii changamoto iliyopo kwa sasa.
That is going to turn magically this large
Hakuna miujiza kubadilisha idadi hii kubwa ya watu kwa rasilimali watu. Kinachohitajika hapa ni uwekezaji katika watu, na kuna mambo matatu ya kuzingatia katika kufanya uwekezaji huo. Moja ni uhai wa mama na mtoto. Pili ni shule na ubora wa elimu yenyewe. Tatu ni afya, hususan kuwakinga watoto na magonjwa. Ni ukweli usiopingika kuwa kama unataka kunufaika na uwekezaji wa rasilimali watu, lazima ujifunze sana. Maana uwekezaji kwa watu unachukua muda mrefu kufanya kazi kwenye mfumo na inachukua muda.
A long time to work their way through the system and to be realized in time.
Mkutano huu ambao World Bank ni sehemu yake umekuja sasa kutambua tena umuhimu wa kuwekeza kwenye elimu, kwa sababu ukiwekeza kwenye elimu unawekeza sio kwa ajili ya kupata kesho au kesho kutwa, pengine hata muongo mmoja, unawekeza ili kupata kizazi hiki na vizazi vingine vijavyo. Kuna changamoto kubwa kwenye elimu, tuna kazi kubwa ya kufanya, na rais wetu ashatuelekeza kazi ya kufanya ambayo nadhani tunaikamilisha, tuanze kuboresha zaidi elimu hii.
Makamu Waziri Mkuu wa Cape Verde amesema kuwa bara la Afrika halikutakiwa kuwa na watu wenye umaskini uliokithiri kwa kuwa kuna rasilimali nyingi na utajiri wa kutosha.
Durante o African Caucus na Ilha do Sal,
Barani Afrika kuna kila kitu na utajiri mwingi.
que o continente africano não está no lugar que deveria estar.
Sasa kitu gani hakipo na kitu gani kinahitajika? Uwajibikaji, kujitoa na uwazi kwa viongozi ni jambo la muhimu, lakini inaleta shida kuona mamilioni ya watu Afrika wanakosa umeme na watoto wanakufa kwa sababu ya kukosa afya nzuri, huku ikishuhudiwa fedha nyingi zinapelekwa bara la Ulaya kwa ajili ya utakatishaji.
E eu concordo. Mas se não está no lugar que devia estar, temos de mudar. Não podemos ficar onde estamos. Para não ficar onde estamos, o apelo é mudar.
Hivyo ni vyema viongozi wa Afrika tupige vita rushwa, ufisadi na unaodidimiza bara kushindwa kuwekeza kwenye rasilimali watu.
Temos de mudar. E para mudar, não podemos continuar a fazer da mesma forma.
Tamati ya mkutano huu wa viongozi wa Afrika inatarajiwa kufikiwa hapo kesho kwa marais wa nchi hizi za Afrika kukutana na wenyewe kujadili ili kuangalia njia bora ambayo itasaidia bara katika kuepukana na changamoto hii ya kutokuwekeza kwa rasilimali watu. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.